Wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, yale yote aliyowaletea na aliyokuja nayo mtume wenu Muhammad sallallahu alayhi wasallam yachukueni na muyafanyie kazi, na yale yote aliyowakataza yaacheni kabisa. Ndugu zanguni Waislamu, siku moja mmoja kati ya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alienda kwa Bwana Mtume Muhammad. Sahaba huyu anamuuliza, ya Rasulullah, ma aktharu ma yudkhilu an-nas aljannata? Ya Rasulullah, nimekuja nataka kujua jambo gani litawaingiza watu peponi kwa wingi. Ni mwanafunzi amekuja kwa mwalimu wake Mtume Muhammad, anataka kujua kama kuna watu watakwenda peponi, kitu gani kitawaingiza watu peponi kwa wingi ya Rasulullah? Mtume akamwambia, aktharu ma yudkhilu an-nasa aljannata taqwa Allah wa husnul khuluqi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anamjibu mwanafunzi wake kwa kumwambia, kama kuna vitu vingi au kama kuna kitu kitachowaingiza watu peponi ni vitu viwili tu, taqwa Allah. Kwanza ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, cha pili wa husnul khuluqi, kujipamba na maadili mema au kujipamba na tabia njema. Na hata siku moja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alisikika akisema, innal mu'mina la yudriku bihusnil khuluqi darajati qaimi llail wa saimi nahar. Yani leo muumini anaweza akafikia daraja la thawabu anazozipata mwenye kusimama usiku sala za sunna halali na mwenye kufunga funga za sunna, anaweza akafikia daraja la watu hawa wawili, mwenye kusali usiku na kufunga mchana. Huyu mtu aliyejipamba na maadili mema, mtu mwenye tabia njema, akajipamba kwa akhlaqi nzuri, akajipamba kwa maadili aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, anaweza akafikia thawabu za mtu aliyesimama usiku kusali na aliyefunga funga za sunna mchana. Na hakuna mtu ambaye atakayeenda kuishi peponi karibu na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam isipokuwa ni wale ambao mwenyewe Mtume anasema, inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yawma alqiyama ahasinukum akhlaqa. Ndugu zanguni, kuna watu leo katika dunia hii wanaamini wazi kwamba Uislamu huu usingefika hapa tulipo leo isipokuwa kwa upanga na vita alivyopigana Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kuna watu wanaamini hivyo, lakini ukweli ni kwamba Uislamu huu uliotufikia sisi leo hapa Kinondoni ulifika kwa busara na hikma na mafundisho na tabia njema za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Acha nikupe kisa kifupi kisha tuingie katika hutuba fupi. Mwaka wa 7 baada ya Bwana Mtume Muhammadin kuhamia Madina, Alibadilisha staili ya watu kuwalingania katika dawa. Alikuwa anatumia staili ya kuandika barua kuwapelekea viongozi katika nchi zao, ili akisilimu kiongozi yule na wale wanaomfuata nyuma yake pia watasilimu. Mmoja kati ya walioandikiwa barua alikuwa bwana mmoja anaitwa Muqawqis adhimu Misra, mtawala wa nchi ya Misri wakati huo. Barua hile ilichukuliwa na mjumbe anaitwa Hatib ibn Abi Balta'a, ndiyo aliyoibeba barua hile kutoka Madina kwa Bwana Mtume Muhammad, anaenda nayo Misri kwa Muqawqis adhimu Qibtin. Barua imeandikwa hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim, min Muhammadin Rasulillah ila azimi Misra, aslim taslam yu'tika Allahu ajraka marratain fa in tawallaita fa alayka ithmul qibti. Short and clear. Barua ilikuwa ni fupi tu. Mtume aliandika barua hii inatoka kwa Muhammad ibn Abdullah inakwenda kwa Muqawqis adhimu Misra, mtawala wa Misri. Alimwambia aslim taslam, silimu ili upate salama kwa Allah. Ukishasilimu Mungu atakupa malipo mara mbili duniani na kesho akhera. Lakini ukifanya jeuri, fa inna alaika ithma alqibti, mazambi ya hawa unaoongoza wote utayabeba wewe siku ya Kiyama. Na yule mjumbe naye hakupoa kwa lugha ya sasa, alisimama mbele ya ile barua kiongozi anaisoma, naye akampiga msumari wa moto akamwambia, innahu kana qablaka rajulun yadda'i annahu rabbul a'la. Wewe bwana we, hiyo barua unaisoma, lakini kabla hujajibu tambua kwamba kabla ya uwepo wako hapa Misri kuna mtu alikuwa kabla yako akajiita Mungu. Mtu huyo fa akhadhahu Allahu nakala al-akhirati wal-ula, Mungu akamuadhibu akamtesa, na leo hii ni aya, ni fundisho kwa walimwengu wote duniani. Sasa nakuomba kitu kimoja, fatabir bighairika, soma, chukua mafunzo kwa tukio la huyo bwana ambaye alikuwa kabla yako. Yule bwana akasoma ile barua, akageuza upande wa pili, akaandika majibu yafuatayo. Akasema, laqad fahimtu kalamak, maneno yako nimeyaelewa na nimeelewa kila kitu ulichokuandika. Wa inni aruddu ilaika bihadaya, kabla sijakupa jibu kwamba nitakubali kusilimu au sijakubali, kwanza ninakuletea zawadi. Alimpa zawadi kama tatu. Kwanza alimpa wasichana wawili, mmoja akiitwa Serina, mmoja Mariatul Qibtiya, na kijana mmoja wa kiume alikuwa ni daktari, ili akafanye kazi ya kumtibu Bwana Mtume Muhammad huko anapokwenda, na mavazi na asali na vitu vingine. Msafara unatoka Misri unakuja kwa Mtume Muhammad, yule mjumbe na kijana wa kiume na watu wengine waliomsindikiza huyu kijana mjumbe wa Mtume na wale wasichana wawili wanatoka wanakuja Madina kuleta majibu ya Bwana Mtume Muhammad. Kabla ya kufika Madina, wale wasichana wawili wote walisilimu njiani kabla hawajafika kwa Bwana Mtume Muhammad. Baada ya kufika Madina, Bwana Mtume Muhammad, historia inasema yule mmoja kati ya wasichana wawili akamuoa yule Mariatul Qibtiya, alimuoa akawa ni mmoja katika wake zake. Siku moja amekaa naye anamuuliza kama mke na mume, malladhi adkhalaki ila alislami qabla an tarani, kitu gani kilikufanya uingie katika Uislamu kabla ya kuniona? Kwa sababu ulitakiwa ufike kwanza Madina nikulinganie, kisha ndo uingie katika dini. Kitu gani kimekufanya uingie katika Uislamu kabla antarani, kabla hujaniona? Akasema, wallahi laqad arsalu ma'i rijalan min ashabik Innahum kanu ashadda hirsi ala ikhwati. Anasema wallahi ya Rasulullah, wakati ninatoka Misri ninakuja Madina, wale watu niliofatana nao katika safari ile, laqad kanu ashadda hirsan ala irdi, walikuwa wakiniheshimu sana na kunipenda. Wamenifanyia mambo ambayo hata ndugu zangu wa kuzaliwa nao tumbo moja hawakuwahi kunifanyia. Fakultu fi nafsi, nikasema mwenyewe katika nafsi yangu, la yumkinu an yakuna man rabba haula an yakuna rajulan adiyan, haiwezekani aliyewalea watu hawa awe ni mtu wa kawaida. Si kweli. Innahu nabiyyun mursalun muha min Allah, lazima atakuwa ni mtume kutoka kwa Allah. Huu muamala, hii tabia niliyoiona kwa watu hawa nikanifanya nisilimu, wala sikuwa na haja ya kusubiri mpaka nikuone ya Rasulullah. Hawa ni watu tu waliishi na Bwana Mtume Muhammad, ni watu waliofundishika na kuleleka, ni watu walipambika na akhlaq na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin mpaka leo Uislamu ukatufikia sisi. Alafu anatokea mtu mmoja ambaye hajui hata Uislamu wake, anatangaza Uislamu usingefika hapa bila ya watu kupigana upanga. Si kweli. Upanga ulikuja baada ya miaka 13 ya kuishi Bwana Mtume Muhammad Maka kuhamia Madina. Mtume alifanya kazi ya dawa miaka 23 takriban. Miaka 13 aliifanya akiwa Maka, miaka 10 akiifanya akiwa Madina. Katika miaka 13 yote aliyoishi Maka, Mtume hakushika panga wala bakora wala kisu kumpiga asiyekuwa Muislamu. Alikuja kupigana vita akiwa Madina, na sio mwaka ule ule, mpaka ilivyoteremka ile aya Allah anasema udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Ndio ikaanza vita vya Badri, vita vya Uhud na vingine vikafuata. Hutuba yetu ya leo fupi, adamu nisyani aljamili, kuto sahau mema au mazuri tuliyofanyiana huko nyuma, kama Allah anavyosema wala tansau alfadla bainakum, musisahau mazuri mliofanyiana kati yenu. Mwanadamu ana tabia ya kusahau alipotoka. Mwanadamu ana kawaida ya kusahau hata waliomsaidia wakati wa shida. Mwanadamu ana kawaida ya kuwapunguza wale watu ambao walipambana kwa ajili yake mpaka akafika hapo alipofika leo, lakini huwa ana tabia ya kuwasahau na kuwapunguza. Allah anasema wala tansaul fadla bainakum, musisahau mema mazuri mliofanyiana baina yenu. Nitoe mfano mdogo, hasa kwa sisi ambao tuliokuja hapa Dar es Salaam kwa tarehe 2. Maana kuna mwingine kazaliwa mjini, lakini kuna mwingine kazaliwa kwao kisha akaja hapa Dar es Salaam. Mara nyingi wengi wetu tunakuja Dar es Salaam hapa tunapokelewa na ndugu zetu. Ima utafikia kwa dada yako kaolewa, utafikia kwa mjomba, utafikia kwa shangazi, huna chochote wala hujui cha kushika. Pale unapofikia, mara nyingi maisha yako yataanzia au yatachukua mkondo wa yule uliyefikia kwake. Kama ulikuwa umefikia kwa shemeji yako, kazi yake anauza nazi Kariakoo, atakuwa siku moja moja anakuchukua shemeji, twende Kariakoo, mpaka utapata uzoefu na wewe utakuwa muuza nazi Kariakoo. Si hivyo tu, hata waliopata ajira leo wengi wao walipata ajira kwa kushikwa mikono na ndugu zao baada ya kuwa wamefikia level fulani. Asilimia chache leo kumuona mtu katoboa yeye kama yeye, wapo, lakini wengi wao walifanikiwa baada ya kushikwa mikono. Sasa ikiwa mtu yoyote anajua kwamba alifanikiwa kwa kusaidiwa na watu fulani, watu wale hatakiwi awasahau katika maisha yake. Turudi katika maisha mafupi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tuone namna gani Bwana Mtume Muhammad aliwahi kulipa fadhila ya kafiri ambaye alimsaidia wakati uko Maka. Kuna mwaka fulani pale Maka unaitwa Amul Hisar au Amul Muqataa. Waislamu walitengwa, walikatwa, Walinyanyaswa, wakawekewa mkakati wasiuziwe chakula, wasiuziwe nguo, wasimpewe binti wa kuoa, wala wao wasiolewe kwao. Kwa miaka 3 waliishi Waislamu katika hali hiyo. Lakini kuna kafiri mmoja alikuwa akiitwa Abul Buhturi. Siku moja akasimama, lakini kabla ya kusimama katika Al-Kaaba akawa anajificha usiku akiwa amechukua chakula na maji, anawapelekea Waislamu kule pangoni walikofungwa na kuzuiliwa. Siku moja akasimama Abul Buhturi mbele ya Al-Kaaba akasema, ya ahla Makka, ewe nyi watu wa Makka, ataakuluna watashrabuna watalbasuna wa banu Quraishin halka, nyinyi mnavaa, mnakula, mnafanya yenu na hali ya kuwa Muhammad na watu wake wanakufa njaa. Ni kweli haki? Wallahi lan aquda hatta tushaqa hadhihi sahifa, sitokaa chini leo liwalo na liwe mpaka huu mkataba wenu wa dhalimu uchanwe na kubomolewa, sitaki kuona. Bahati nzuri bwana akapata watu wa kumpa sapoti, ule mkataba ukachanwa, mkataba ukabomolewa, na Waislamu wakatoka kule walikokuwa wametengwa, na maisha ya kawaida yakaendelea kwa msaada wa kafiri anaitwa Abul Buhturi. Sasa baada ya kuhamia Madina Waislamu, vita vya Badri vimesimama. Bwana Mtume Muhammad wakati anakwenda vitani anawaambia masahaba wake, man adraka minkum Abul Buhturi fala yaqtulu innahu kana ma'na bi Makkah. Yoyote atakayemuona Abul Buhturi leo katika uwanja wa vita, sitaki amuue. Japokuwa ni kafiri, atakuja kutupiga vita sisi, lakini atakayemuona Abul Buhturi katika uwanja wa vita asimuue, innahu kana ma'ana bi Makkah, alitusaidia sana wakati tuko Makkah. Vita vimeanza kweli. Mmoja kati ya waliokuja katika uwanja wa vita kwa lengo la kuwapiga Waislamu, huyu bwana naye alikuwemo. Waislamu wanamkwepa, kila kitaka kichwa chake wanamkwepa. Mwisho akauliza, inakuwaje, mbona hamunipigi? Akawaambia, wakamjibu, inna rasulallahi qad mana'ana an naqtulaka, Mtume ametukataza tusikuue kwa sababu ulitusaidia wakati tuko Maka. Ndio bwana akasema, na ndugu yangu mwingine huyu hapa naye msimuue. Basi akamwambia, sisi tumeambiwa wewe tu, wewe ndugu yako akichezea tunampiga. Vita vikaenda, yule bwana alikuja kuuawa baadaye kwa sababu ilionekana kwamba ana nia ovu kwa Waislamu. Tena Waislamu subira ikawashinda wakamuua, lakini baadaye sana. Huu mfano wa kwanza. Lakini leo kuna watu wanasahau hata wema waliotendewa na wake zao duniani hapa. Mke anakufanyia mambo yote, anakufanyia starehe zote, ikitokea siku tu labda katika mapishi ameteleza chumvi ikazidi, mtu anaacha mke, anasahau wema aliofanyiwa miaka 5 na mke wake. Kuna watu leo hawajui hata kulipa fadhila ya wazazi wao katika dunia hii. Yeye yuko Dar es Salaam, ana uwezo mkubwa, ana kila kitu hapa. Mama yake mzazi anakaa na njilinji huko, anakopita nje nyumba anayolala anaonekana bi mkubwa yule kalala. Mwanawe anaenjoy na wanawake kwenye gari, yupo kitambaa cheupe, yupo wapi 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 wapi, ana habari na wazazi wake. Watu hao tunao Waislamu katika dunia ya leo. Inafika siku mtu anakufa, hata mazishi yake inaonekana haya kwenda kuzikiwa kwao. Unatengenezwa mpango kwa mjomba wake haraka haraka, au kwa shangazi yake kidogo kwenye nyumba ya nafuu, kule kwa mama yake kunaonekana hakuna hadhi ya kwenda kuzikiwa yeye. Tunaona mapicha hayo yapo leo katika ulimwengu. Leo mtu anaona haya hata kukaa sahani moja kula chakula na mzazi wake, kwa sababu anamuona kazeeka, anamuona kituko, anamuona kinyaa, kwa sababu yeye kishakuwa ni handsome boy hapa Dar es Salaam. Kuna sahaba mmoja aliweka ahadi ya kutokula chakula sahani moja na mamake, si kwa sababu labda hampendi, hapana. Yule yeye alikataa kula chakula na mamake sahani moja kwa kuhofia anawezekana akamuudhi, inawezekana kuna kitu atakichukua katika ile sinia, kumbe mamake roho yake ilikuwa inatamani kitu kile, atakuwa amemkera mamake yule. Ushawahi kufikiria siku moja nikae na mamangu sahani moja, kila kitu aanze kufanya yeye kabla mimi sijafanya? Turudi kwa Bwana Mtume Muhammad tena, nimalizie khutba. Moja ya sehemu ambazo Bwana Mtume Muhammad anatufundisha namna ya kulipa fadhila, Ile siku ya Fathi Makka, siku Bwana Mtume Muhammad mwaka wa 8 Hijiria, wanarudi tena pale Maka akiwa Bwana Mtume ameshinda, ameshaiteka ile Maka, ipo chini ya mamlaka yake, ana uwezo wa kufanya chochote kwa watu waliomtesa, kumpiga na kumnyanyasa. Wanakuja watu kujipendekeza kwa Bwana Mtume Muhammad, wanamuuliza aina almanzilu ya Rasulullah, unafikia wapi ya Rasulullah? Nyumba zote chagua unayotaka, magorofa yote ya Maka hapa ya kwako. Mtume aliwajibu nini? Kama ndio ungekuwa wewe ulifukuzwa katika nchi yako ukanyanyaswa, leo umeshakuwa rais, unaenda kule Masaki, Oysterbay, majumba ya matajiri unayaona, cha kwanza ungefanyaje? Ungechagua nyumba ya kibopa mmoja hapa Dar es Salaam nzuri, ungesema hii ndio ya kwangu hii. Lakini Mtume alisemaje? Aliwaambia watu wake, insibu li khaymatan amama qabri Khadija, nijengeeni hema, niwekeeni tent mbele ya kaburi la mke wangu aliyekufa miaka 10 nyuma, Khadija binti Khuwailid. Rasulullah anakwenda kuishi kwenye hema liliyowekwa mbele la kaburi la mwanamke aliyekufa miaka 10 nyuma. Nini maana yake? Maana yake anawaonesha Waislamu wale wanaosherehekea leo pale wamefurahi, wana kila kitu, kwamba haya mafanikio mnayafurahia leo yasingefikia hapa isipokuwa huyu mwanamke aliyelala hapa. Kama Qur'ani inavyomtangaza Bi Khadija, wawajadaka ailan faaghna. Muhammad ulikuwa ni maskini, Muhammad ulikuwa la tamlik min hutami dunya shay'an, hauna chochote. Faaghnaka Allahu bimali Khadija, Mungu akakupa pesa kupitia mali ya Khadija binti Khuwailid. Baada ya muda mfupi Mtume akaonekana kuna mama mmoja kikongwe anakuja, anatanua tanua safu za watu, nipisheni niende kwa Muhammad Rasulullah. Akafika mbele ya Mtume, Mtume akavua kilemba chake akakitandika chini, yule bi mkubwa akakaa katika kilemba kile, wakazungumza zaidi ya lisali zima pale. Msafara umekaa unasubiria mazungumzo ya Muhammad na kizee kile. Baada ya muda mrefu, Bi Aisha ana wivu mkubwa, anakuja pale, ya Rasulullah, nani aliyekufanya uzungumze naye muda mrefu mwanamke yule kikongwe, unazungumza naye nini? Anamwambia, ya Aisha, kunna natadhakaru ayyama Khadija, tulikuwa tunakumbuka yale masiku tuliyoishi na Bi Khadija mke wangu marehemu. Huyu alikuwa ni rafiki yake Khadija binti Khuwailid. Yaani Mtume kavua kishari, kavua kilemba chake, kasimamisha harakati zake kwa lisali zima kwa ajili ya kikongwe. Ni nani kikongwe hicho? Ni rafiki wa mkewe Bi Khadija binti Khuwailid. Bi Aisha kakasirika, inakuwaje? La tazalu tatadhakaru Khadija, mbona unaendelea kumtaja taja Khadija? Alikuwa ni kikongwe, alikuwa ni sio bikra, Mungu amekupa mimi mwanamke mdogo, inakuwaje ya Rasulullah? Mtume alikasirika akasema, wallahi ma abdalani Allahu khairan min Khadija, Mungu hakunipa mke bora bado kumzidi Khadija. Mungu hakunipa mke bora wa kumzidi Khadija. Khadija kanipa watoto, Khadija kanipa pesa, Khadija kanipa kadha kadha kadha. Wewe chukua 5,000 ya mkeo ya kikoba kama utalala nyumbani kwako. Mpaka siku kugombana kwao anasema 5,000 yangu je ulinipa? Mbona mimi sisemi? Ndio ushasema sasa hivi. Hao ndio wake zetu. Ninachotaka niwaambie Waislamu, tujitahidi kukumbuka fadhila za watu wetu. Huo ndio Uislamu. Ukiamini fulani alinisaidia, ukiamini fulani alinishika mkono katika jambo fulani, basi huyo muweke katika faili lako, ni mtu muhimu. Sio kufanikiwa kwako kuwe ndiyo sababu ya kumkana aliyesababisha ufike hapo ulipofika leo. Huo sio utaratibu wa Kiislamu. Muislamu wa kweli, ikiwa Uislamu ni tabia, Uislamu ni maadili, Uislamu ni kuthaminiana, moja ya tabia ambazo Bwana Mtume anazitaka ni kutosahau mema tuliyofanyiana. Allah atupambe na tabia njema, Allah atujalie mwisho mwema, Allah tujalie tukumbuke waliotusaidia mpaka tulipofika hapa. Allah akatukutanishe na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Fa idha quria alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alimin fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wal 'asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa 'amilus salihat وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا فاستغفروه فيا فوز المستغفرين.